What's good? Welcome to the Bongo Touch, and of course kitu ambacho naweza kukwambia siku ya leo ni siku ya ice cream duniani, so usikae kinyonge, unaweza ukamshtua tu hapo mshikaji wako then ukampatia ice cream fulani hivi heavy kwa ajili ya kupata HeadlineZaBongoTouch. Au vipi bwana? Alright, sasa we all know kwamba siku ya jana listi rasmi ya wasanii ambao wataperform Fiesta 2022 Weka Maneno iliweza kutoka, na moja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kuperform ni Rayvanny, so ataenda kukiwasha kipande fulani hivi cha Sumbawanga, and hii ni baada ya miaka 6 Rayvanny anarudi tena kwenye jukwaa la Fiesta 2022. So unaweza ukaona ni jinsi gani Rayvanny hajaligusa jukwaa la Fiesta kwa kipindi kirefu sana, but kwa mujibu wa Rayvanny mwenyewe anasema without Fiesta Rayvanny asingekuwa hapa ambapo ameweza kufika. So Fiesta imetoa mchango fulani hivi heavy kwenye game ya Rayvanny. Wewe unadhani ni performance gani ambayo itaweza kutolewa au ni ujazi gani ambao utaweza kutolewa kwenye performance ya Rayvanny baada ya kipindi kirefu sana? I'm talking about miaka 6 ambayo Rayvanny hajaligusa jukwaa la Fiesta. Let me know on comment section, unaambia hapo chini ni ujazo gani unategemea kutolewa na Rayvanny na performance yake hiyo. Lakini kwa upande mwingine, moja kati ya story ambayo imeendelea ku take over ni story ambayo inamhusu bidada Shamsa Ford. We all know kwamba ni bidada ambaye anafanya game ya Bongo Movie na video yake ambayo imeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii akisikika akiongea kuwa ni nani ataweza kumuoa kwa kazi ambayo anaifanya right now. Huyu hapa Shamsa Ford akisikika akiongea video hiyo ambayo imeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mpaka sasa hivi hatujalala Mbulu, tuna shuti.
Yeah, tunashuti na tutafanikiwa hivyo si.
Sasa muda mpaka huu hatujalala. Kweli dada yako nitaolewa? Mwanaume gani ambaye anaweza akakubali mwanamke mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani na tupo mpaka asubuhi? Mimi kweli nitaolewa mimi?
Mama
Nitaolewa na nani? Hey, hapa mpaka asubuhi. Ndio maana kuna kauli moja hivi msanii mmoja huwa anasemaga, msanii mkubwa sana katika mababa zetu. Anasema kama kuna kitu ambacho tunajuta ni kukosea kuoa.
Akiuliza
Yaani ndio uoe mtu ambaye anaelewa kazi yako au uolewe na mtu ambaye anaelewa kazi yako. Sasa mimi mwanaume gani ambaye atanielewa sasa hivi na mimi saa 12 sijapika chakula, sijafanya chochote.
Ndugu yangu.
Nioe na Mbulu. Acha nibaki mjane.
Yeah. Nadhani utakuwa umemuelewa Shamsa Ford. So kama unaweza kuteka mpango mzima wa kuweza kumuoa Shamsa Ford na kumvumilia, unaweza ukamwambia tu hapo Shamsa, bwana mimi naweza kuvumilia. Aikatwazi, si ndio? Sasa on to the next one, story ambayo inaendelea kufanya poa right now ni story ambayo inamhusu Lady Jaydee. We all know kwamba ni moja kati ya watu ambao wameifanya game ya Bongo iweze kuwa na heshima kubwa sana. I mean, miaka ya nyuma kidogo game unajua ilikuwa inaonekana game fulani hivi ambayo ina uhuni mwingi. Sasa moja kati ya watu ambao wameweza kuiheshimisha game ya Bongo ni Lady Jaydee, and mpaka sasa tumepata generation fulani hivi ambayo iko red kinoma noma. Sasa Lady Jaydee ameweza kutangaza ujio wa ngoma mpya kabisa atakayoshirikishwa na Ramadi. We all know kwamba ni washikaji fulani hivi ambao wanafanya poa sana. So ngoma hiyo inatarajiwa kutoka Septemba 30. You know how vibe is going down, wawili hawa wakikutana, na moja kati ya ngoma ambayo wameweza kufanya ni Kama Huwezi ambayo ina miaka 6 mpaka right now ilivyoweza kutoka. So washikaji fulani hivi ambao wana combination fulani ambayo iko lit sana. So tegemee ngoma kali sana kutoka kwao Septemba 30 hiyo hapo, sio mbali kabisa. Sawa, washikaji zetu pia wameweza kutubless na track ambayo zinafanya poa sana kwa sasa, and of course wanafanya game ya Bongo Flava iendelee kuchangamka sana. And of course on to the next one, story ambayo imeendelea kufanya poa sana right now ni ujio wa ngoma mpya kabisa ambayo imeweza kutoka leo. Naizungumzia ngoma ya leo ya Mabantu, yanamzungumzia Mu pamoja na Kaju, ngoma ambayo ameweza kumshirikisha Marioo, imeweza kutoka leo, ngoma ambayo imekuwa ikitake over sana mitandaoni huko mtaani, imekuwa street anthem mpaka kufikia sasa. So washikaji hawa wameweza kuachia goma lao na limeweza kupenya sana mtaani, na moja kati ya funny story kuhusiana na ngoma hii imetoka leo na inaitwa Leo.
You see, yani ngoma imetoka leo na inaitwa Leo. Sasa ni moja kati ya fun story ambayo imeweza ku take over sana right now. And of course kwa upande mwingine twenzetu mpaka kipande fulani hivi cha Marekani kwa mshikaji wetu kabisa Justin Bieber ambaye anaendelea kukiwasha na tour yake ya Justice Tour, and of course inafanya poa sana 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 right now. Na siku ya jana Justin Bieber alikuwa kipande fulani hivi cha Brazil ambapo aliweza kutoa ujazo fulani hivi heavy kwa show heavy na kuwa bless washikaji wa kipande fulani hivi cha Brazil Brazuca. Sasa mshikaji wakati anaendelea na show aliweza kuzungumzia lengo la tour yake na kuwashukuru mafansi wake kwa kumuunga mkono na kumsapoti kwa kiasi kikubwa sana katika tour yake yenye lengo la kupinga ubaguzi wa rangi na kuweka umoja na usawa baina ya binadamu. Sasa moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuviongea stejini ni hivi hapa.
As you guys know, I've been on the Justice Tour. How many of you guys have heard the Justice album? So our goal with this album and this tour was to just share the message of unity and equality, the message of justice. Racial injustice and racism has been an issue for a very long time. And one thing that I think that you and I get to do is we get to be the difference makers and stand with our brothers and sisters. And that's a very beautiful thing. So thank you so much for being a part of that, being a part of this message. And this next song goes a little something like this.
Yeah, big time kwa Justin Bieber kwa hatua ambayo ameweza kuifanya na hatua yake yenye malengo makubwa sana katika kuweka usawa baina ya ubaguzi wa rangi, si ndio? Sasa story nyingine ni story ambayo inamhusu Lil Wayne. Amesema kuwa yeye ndio sababu ya rappers wengi kuchora tattoos usoni na kusuka dread. And of course tunaona rappers wengi wakiwa na tattoos usoni. Mtu kama Lil Uzi Vert ana tattoos usoni na ana dread pia, lakini Tekashi 69 ana tattoos usoni na dread pia. And of course Offset pia ana tattoos usoni lakini pia ana dread. What are your comment? Unadhani ni kweli Lil Wayne ndo chanzo cha rappers wengi kuchora tattoos? Let me know on comment section. Allow me to introducing this session. This is HeadlineZaBongoTouch. Until next time. Lakini usisahau ice cream bwana. Leo ni siku ya ice cream, so fanya fanya fanya, umshtue mshikaji wako mka ice cream, itakuwa poa sana. I'm out yo.